Rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji acharuka kisa vibali vya wachezaji wa kigeni wa Simba. Hii ni mara baada ya shirikisho la soka nchini Tanzania kusema Simba na Singida Fountain Gate mpaka sasa ndio vilabu pekee ambavyo havijawasilisha vibali vya wachezaji wao wa kigeni. Na TFF iliendelea kusisitiza kuwa hakuna mchezaji atakayeruhusiwa kucheza kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii msimu huu wa 2023 kama hatakuwa amekamilisha taratibu za kisheria. Rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji yeye ameandika hivi: nimetoa almost 3 bilioni kufanikisha huu usajili, isitokee mtu kwamba aseme Mo hajatoa hela, tuepuke na wapotoshaji. Hii ni nukuu ya rais wa heshima wa klabu ya Simba akitafsirika kwamba amewajibu TFF kwamba yeye ametumia 3 bilioni 3 kufanikisha usajili wa Simba, lakini mpaka sasa wachezaji wa Simba wa kigeni hawana vibali. Baada ya taharuki hiyo na nukuu ya TFF, baadaye Simba wametoa taarifa hii ambayo inasomeka hivi: klabu ya Simba inapenda kuwajulisha kuwa vibali vya wachezaji wetu wote viko tayari na leo jioni watakuwepo kwenye mechi ya leo dhidi ya Singida Fountain Gate. Mnyama yuko kamili. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.